Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Godi Yanga.
Mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Tajiri, unaona mambo sio mabaya sasa hivi.
Kwa nini ndugu yangu?
Unaona Wismo imekaa.
Kimataifa zaidi, unajua lazima tuko kwenye msimu wa kimataifa na jezi zetu za kimataifa sasa hivi ndo ziko mjini kweli kweli. Tunavaa tunapendeza kwenye mtoko wembo, angalia namna ambavyo mimi nimewaka nimepoa. Alafu hebu dunduka kishati ya jezi, hata akidunduka hapa saizi anaweza kapoa namna hii.
Hawezi jua. Hawezi jua, hawezi.
Hamna jezi ya Yanga bwana. Yaani ukitinga unaweza ukaenda hata Ikulu na mambo mengine yakawa yanaenda tu.
Sawa bwana, sasa hivi ishu kubwa ni usajili na kila mmoja anavutia upande wake. Tetesi ni nyingi sana.
Tetesi ni nyingi na tetesi huwezi kuzizuia kwenye kipindi cha usajili. Unajua
Lakini yanayosemwa aga yapo.
yasemwayo yapo lakini mengine hayapo kwa sababu tunaohusishwa nao kwenye usajili kama klabu yetu ya Young Africans ni zaidi ya wachezaji 8. Na ukiangalia wachezaji 8 ni wa kigeni. Yanga yenyewe kwa sasa wachezaji ambao wanaitumikia Yanga wa kigeni, ukiambiwa we mwenyewe ujaribu kuondoa mtu hawawezi kufika 8. Utajitahidi sana utafikisha wawili au watatu.
Wakina nani?
Hauwezi kufikisha wachezaji 8. Yaani wewe.
Ona unamtoa nani na nani sasa kwenye huo?
Lakini kwangu mimi kwa namna ambavyo benchi la ufundi nimeona timu yetu ilivyokuwa, sidhani hata kama wachezaji watatu watafika. Naamini sana inaweza ikawa mchezaji mmoja wawili hivyo tu, lakini wanaohusishwa ni wengi na sajili huwezi kuzizuia. Yes, kwenye kuboresha unatamani kuona lazima. Yaani wakati unahitaji kuboresha kitu na tunaelekea kwenye Champions League, zile hatua ngumu ngumu ambazo lazima kuwe na watu ambao watawaongezea watu kitu, na wapinzani wetu ambao tunacheza nao mashindano wengi wameshatusoma, wanajua aina ya wachezaji wetu tulionao. Kwa hiyo unapoongeza quality tofauti wakati wanahitaji kukusoma na wewe ndio kuna kitu cha ziada unakifanya. Kwa hiyo lazima tuongeze kitu. Nikwambie tu, yani naweza nikakutolea mfano. Wewe umeona kuna wachezaji wanahusishwa na Yanga kama Justin Okrah, Chama, Moses Phiri, Msuva, yule Mkameruni, Sui Sankara, Karamoko.
Chama, Phiri, Msuva, Sankara, Sankara,
Wachezaji ni wengi. Sasa unajiuliza utamuondoa Djigui Diarra skill protector? Haiwezekani. Au unajiuliza labda unaweza ukamuondoa Yao Kouassi?
Pacome,
Haiwezekani. Pacome Zouzoua?
Konkoni.
Haiwezekani. Wewe haiwezekani.
Konkoni pia haiwezekani kuondoka.
Haiwezekani.
Ah, Godi.
Yaani unataka kumuondoa nani? Lazima mwalimu mwenyewe au yaani mwalimu yeye ndo anajua kwenye timu yake ana matumizi na nani ambaye mpaka sasa hivi kwenye matumizi yake bado hajafit kwenye mfumo.
Kwa basi msisajili kabisa.
Labda kuna mwingine ambaye yuko nje ya Yanga ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ni benchi la ufundi. Mimi nakwambia bro, Yanga usajili wake ni wasiri, haujawahi kujulikana. Yaani wewe ukiujua usajili wa Yanga, ai bwana umefanya kazi kubwa kweli kweli yani. Mimi sinakwambia.
Sio sasa hivi naambiwa bado tu swala muda Okrah.
Nani?
Okrah.
Hizo story bana.
Kwa aje Okrah.
Mimi nakwambiaje? Usajili wa Yanga siri bro.
Lakini Okrah mchezaji mzuri.
Very classic player. Na wala mimi sipingani na Justin Okrah kwa sababu Okrah ni winga ambaye ana spidi, kasi yake ni silaha tosha, analijua goli kwenye kuscore. Okrah ana ball control nzuri. Kwa hiyo ni aina tu ya wachezaji ambao alikuwa anacheza nao ndio inawezekana quality yake ilikuwa haionekani kiwanjani, lakini kama anapata quality ya watu kumwekea mipira kwenye njia, watu ambao wanajua movement za mpira zinahitaji nini, Okrah kae maeneo gani, ni mchezaji mzuri, wala hilo halipingiki. Simon Msuva ni mchezaji mzuri, speed nini anayo, accuracy, sio kufunga, yote anayo, huwezi kupingana na hilo. Ukimwangalia labda Moses Phiri, Clatous Chota Chama, ni aina ya watu ambao wanacheza nao na timu ambao wanaitumikia, labda inawezekana wao ndo hawawezi kuonekana wazuri kwa sasa, lakini bado wana viwango vizuri na wana uwezo wa kutumikia vilabu vingine na wakaonekana wana uwezo. Yaani wewe mfano mimi nakwambia kuna mchezaji mmoja akasajiliwa Manchester United, aliwahi hadi kustaafu sababu alizimiaga uwanjani, anaitwa nani ule jamaa?
Eriksen.
Eriksen. Nice, kwa hiyo football unaijua.
Ah, mimi si mambo yangu.
Unaona? Eriksen anasajiliwa na Manchester United.
Hii mambo yangu.
Kila mtu anasema Eriksen ni mzee na aliacha hadi mpira kwa sababu matatizo ya moyo. Lakini aina ya watu ambao alienda kukutana nao, Kaenda kakichafua Manchester na watu walikuwa wana enjoy boli, na mpaka anakosekana uwanjani watu wanatamani kumuona Eriksen. The same pia kwa Casemiro hivyo hivyo, kwamba ni alikuwa babu, watu wanatoka Madrid kamaliza Varane, lakini bado wanaubonda na watu wana enjoy boli. Kwa hiyo iko hivyo, labda wakati mwingine wachezaji hawatumikii vyema wanapokuwa sehemu nyingine, ila wakija kwetu wanaweza kawaka na watu wakaenjoy boli.
Hadi watatu kwenye olo wataja. Tuachane na wanaotoka kwa sababu kwenye kutoka wanasema wote wako vizuri, hadi watatu.
Wanaotoka wote wako vizuri, yani mwalimu tu mwenyewe chaguo lake, lakini kwa ambao wanaingia mimi natamani kuwaona. Natamani kumuona OKRAH kwa maana ya kuongeza spidi, kasi kwenye eneo la winga, zile flanks zote mbili. Natamani kumuona Simon Msuva kwa sababu fighting spirit yake ni kubwa na ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo ukipata mchezaji wa ndani ambaye ana level za kimataifa huwa inasaidia kitu kwenye timu. Kwa hiyo natamani kumuona Simon akiongezwa, lakini natamani kumuona Skala yule Sankara, I say kipaji cha hatari sana kile.
Sankara.
Yaani ukikipata kile kikiingia kwenye timu yako, naamini kuna creativity inaongezeka kwenye timu. Au watatu naamini kwangu ningeweza kuongeza kwa haraka sana.
Tambo zimekuwa nyingi, wasemaji wanatambiana. Ahmed Ally anasema kwamba Simba haisajili, tunakwenda kusajili vinu vya nyuklia.
Hilo semaji la Madunduka, semaji la Madunduka bwana.
Vinu vya nyuklia unavijua kwanza?
Semaji la Madunduka alisema hapa watashusha chuma ukuta wa Yeriko, labda tujifunge.
Si unaonekana?
Kauli yake unaikumbuka hiyo?
Kumbuka.
Pale ilikuwa kwenye, ilikuwa tena sio mbali, ilikuwa hapa hapa nyuma hapa nani hapa. Hapa walikuwa kwenye uzinduzi wa Leaders hapa.
Leaders, yes.
Alisema labda wajifunge ukuta wa Yeriko. Mechi ya kwanza tuna Mtibwa Sugar chuma mbili, striker anaingia kambani Mateo Anthony. Baada ya hapo kila mtu ajipindulia, wengine wapiga tano, wengine wapiga tatu, wengine yaani kila mtu ajipindulia tu.
Lakini kujifunza sio issue. Kama umeshajifunza ulipokosea wanaleta vinu. Sio tena iliko.
Haya, tuache ule ukuta wa Yeriko. Wakasema wanaenda kuiba mtu airport, mtu kweli kweli. Huyo mtu akipaka bleach anakuwa kama Pacome. Mtu kuja kupaka bleach yani Zuena mtupu.
Lakini yule alimuiba kwa nani? Kwa ale ambao anaitoa kwamba ni mali, unamwonaje?
Sasa na ehe, haya unakumbuka hilo. Kumbe ulikumbuka na hilo.
Yeah, lakini wewe unaionaje performance?
Alisema kwamba wameshauriwa na Samuel Eto'o kumsajili Onana. Wameshauriwa na Samuel Eto'o Fils mwenyewe mwenye mpira wake Afrika. Onana ndo yule anaunyaunya, yani mechi kacheza karibuni mpaka sasa hivi mechi 15. Kaonekana mchezo mmoja, tena mchezo wenyewe kaonekana ndani ya dakika 5 tu. Lakini dakika nyingi sana kacheza ovyo kiwanjani. Msemaji wa Madunduka huwa anapenda kuharaka kwa sababu anajua wale si madunduka wenzie, vichwa panzi, yani wale unajua madunduka vichwa panzi. Alafu 90% ya madunduka tunapoambia wale ni madunduka tunamaanisha yani bongo zao zimeoza. Kwa hiyo una uwezo wa kuwadanganya na wakakubali. Yani wewe umesahau mara mwisho yule nani alisema wale nani yule
Nani?
huyu mbunge huyu Ismail Aden Rage huyu aliwaambia madunduka mbumbumbu. Unajua maana mbumbumbu? Yani mtu ambaye hali hamna kitu haelewi. Ndio maana leo anaweza kaambua timu nzuri, afsabali huyo huyo kesho timu mbaya. Kwani si ni wiki tu imepita hapa mechi ya mwisho KMC na Simba, msemaji wa Madunduka akasema wale wachezaji hamna kitu, hali tete.
Kuna hali tete. Wengine kuna
Yaani hapa labda wasubiri msimu ujao. Lakini saa hizi kaamka tena, yani ndo kalala siku moja tu, kichwa kimepoa bu tayari naye kaamka, tunaleta mchezaji radi itasimama, radi inasimama. Tunaleta mchezaji wa 2070.
Wewe unadhani mtani nini afanye? Mtani nini afanye sasa?
Wale waimbiwe mapambio. Madunduka waimbiwe mapambio tu, lakini timu bado sana, itawachukua takriban miaka 20 mpaka 30 kuiweka timu sawa.
Nakwambia Oh, nyie mnakuwa mnatarajia hiyo miaka yote.
Bro, yani kwa namna Yanga walivyo serious. Hivyo yule Shekhani yule akija kukaa na Aucho miaka miwili,
Shehani.
si anakuwa Aucho zaidi ya, yani anakuwa zaidi ya Aucho mara tatu. Akija kukaa na Aucho, alafu afundishwe na Mwalimu Gamondi, posho nini, mishahara iko vizuri, aende.
Anachukua tu.
Sio kama kule usajiliwe lazima upelekwe kwa mganga kwa wenzetu. Huku unasajiliwa, unawekewa ahadi za posho, ukiasisti una hela, ukifunga una hela, ukicheza vizuri una hela, na uhakikishe kiwango chako kwenye kukimbia kilomita kiwanjani at least kilomita 15 kimbie per match.
Lazima. Sio kule ukimbie kiuvivu uvivu, kilomita 15 kimbie pa mechi. Sasa hiyo mchezo ndugu yangu, yule Shekhani yule akija kukaa Yanga kwa takribani misimu miwili tu ya kuishi na Aucho na kuishi Pacome, wamwambie kwamba bwana, siku hizi hatuchezi mpira wa nao wanao. Chukua mali, achia pale, kaba kwenye nafasi, piga pasi njiani. Bro, Yanga yani kuacha ubingwa 2050 huko. Sio leo.
God Masiala.
Hapo kwa sajili tunazozifanya, wewe kipindi cha usajili, tizama Yanga, tizama Madunduka, watizame Azam. Namna ambavyo watu, oh, si umeona wale Chamazi.
Wameshuka chuma leo, umekuona kile?
Kipindi cha usajili picha zao zinatisha. Yaani kama leo wameleta mzungu ule si nani, si mkabila gani ule. Wameleta picha tu ile. Unasema kumbe picha ile inaweza kaa kama ule striker wao yule namba 11 yule kibonge yule kile kibala yule mcheza mieleka, unamjua yule mcheza mieleka nani wa Azam? Yule alikuwa kamkumbe anahangaika na Mlandege jana hapa.
Ngoma kaa bila bila.
Ngoma ikawa nyau nyau, yani yule akataka sajiliwa yule.
Ukashtuka.
Biang kutoka sijui Senegal kuja hapa Yanga hapa anapelekwa taifa hapo cheza hamna kitu, kapelekwa na Mlandege hamna kitu. Lakini hata yule mzungu walomleta yule si mimi siamini kama ni mzungu yule, si mzungu yule Mkolombia bwana, yule Mwamerika Kusini. Yule Mwamerika Kusini ambaye amemleta yule. Yule. Yaani usikute asio akabu na kina Diki Jobu.
Anaonekana na shauku kweli kweli.
Maka wale kina Diki Jobu level za mbali. Yule atakaboko kwa mikoani huko na mabeki wale wa kina nani si nani wale watamkaba wale wa kawaida. Tena yule wampeleke haraka kumjaribisha hata Mwananyamala.
Wakamjaribisha. Sawa. Mapinduzi Cup. Kikosi kinaondoka kesho. Ile dhana inaendelea kwamba ukichukua kule huku basi.
Bro, si hatuna hizo dhana. Yanga tangu imezaliwa ni timu ya makombe. Mapinduzi Cup sisi tunaenda kuchukua kombe tunarudi nalo. Yaani hilo lazima. Kwa squad yetu sisi, kwa namna ambavyo timu zetu za ligi kuu Tanzania bara wengi wanapenda kufanya rotation ya kikosi. Wachezaji wameenda kwenye national team, lakini squad ya pili ya Yanga huwezi kukompea na squad ya timu yoyote ya pili ya ligi kuu Tanzania. Huwezi kukompea. Huwezi kukompea hata na kikosi cha kwanza cha timu yoyote cha ligi kuu Tanzania bara. Wewe umeona Azam wamechezesha kina Prince Dube, wamechezesha kina Dieng, wamechezesha kila mtu, kina Bajana, kina Manye, kina wale kina Charles Manyama, wamecheza wote, Foba yule Premier League player, lakini wameenda kutoa sare na Mlandege.
Ukiachana na ambao kwa timu ya taifa tu.
Squad ya kwanza ya Azam ni squad ya tatu ya mixer ya Yanga ambayo tunaweza tukachanganya na wachezaji wa timu B.
Kwa maana Azam zakaza na kusikia, lakini Ashimuiga na kusikia hiyo godi.
Mimi namwambia Zaka, wala mimi si namwambia Ibwe, namwambia Zaka na mashabiki wote wa Azam. Yaani ile squad ya kwanza ya Azam ambayo imeenda kwenda kwenye Mapinduzi. Sisi Yanga tunachukua under 20.
Ile tukakushinda 4 pale Chamazi.
Wale mkanda madunduka chuma 4 wale. Tunachukua wale under 20, tunachukua ule kina Shekhani wale, tunachukua ule mwamba ambaye alikuwa anatuliza mali, anatuliza na kisigino inapanda juu yule.
Wakina Shehani. Makudubela wabili.
Tunachukua yule kiungo alikuwa anamsaidia Shekhani juu, yule alopiga chuma mbili yule mpaka Kanatani akapiga chuma ya 4 yule. Tunachukua wale kama watano sita hivi.
Lakini sio kumshana Azam bwana.
Ndio nakwambia tunachukua wale, tunachanganya na kina Konkoni, tunachanganya na kina Gift Freddy, kina Msheri, tunapiga mixer pale. Hata Kibabage achezi kwa sababu Kibabage mbali level kubwa. Tunachukua yule fullback ya kushoto ile ya Yanga B, tuna mixer pale, tunachanganya. Alafu tukutane na Azam, tukutane na Madunduka. Tena Madunduka kiakajaga kule Zanzibar. Manake Zanzibar unajua wametaka bango. Bado pia wanataka na matokeo.
Wanataka bango.
Wale bango si tumewapelekea moja.
Kwa hiyo hamweki hili au mweki iliyopita.
Yaani tumechukua ile bango hapa tukawazawadia Zanzibar, tumeweka hili moja.
Moja.
Lakini wenyewe wanataka matokeo yao.
Yaani washuhudie.
Washuhudie uwanjani kwao amani. Ilikuwaje kuwaje tano na uwanja unaruhusu.
Na uwanja unaruhusu
Sasa kule usishangae 5 bila 6 bila kule.
kule. Neno moja kwa wananchi sasa.
Wananchi tuko tunafunga mwaka na tuna enjoy timu yetu kwa mafanikio ambayo tumeyapata msimu huu. Sio haba, mafanikio ni makubwa tangu kuanzishwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo tuendelee kuisupport klabu yetu kwa nguvu moja, yani ya maana kabisa, tupige nguvu zile zenyewe, umoja uwe mkubwa sana, ili mradi tufanikiwe zaidi kwa msimu wa 2024 2025. Ciao.
Crazy Rocket now available on PMBet.